Karibu tena.
My husband
Mume wangu nilipatana na yeye nilipokuwa mwaka wa kwanza katika chuo kikuu.
first PhD, my mother deceased.
Mama yangu alikuwa ameaga dunia.
So I was going to the library and I met him.
Nilikuwa naelekea kwenye maktaba.
Then he asked me, he was with a friend.
Alikuwa na rafiki yake, akaniuliza ghafla tu, "Je, hapa kuna mahali ambapo naweza nikanywa chai?"
Can I, is there anywhere here that where you can take tea? Then I looked at him, asking me tea.
Nikawaangalia, nikashangaa. Ni kwamba sijui mie?
And I looked at them and I said, I don't I was just, it was like a question out of, yeah, that
Jameni, lilikuwa ni swali la ghafla. Kisha akaniuliza, waitwa nani? Jina langu? Vipi huyu mbona yuaniuliza jina?
now, who is this asking me question?
Mwanzo yeye ni nani anauliza swali tu bila kujali.
Just like that. He was careless. Then I met him there second time, third time.
Nikapatana naye pale pale kwa mara ya pili na ya tatu.
So now somebody then started approaching him, and then I say, I'm studying and I'm this.
Hapo ndipo mazungumzo yakaanza. Akaniuliza upya, naitwa nani?
Then he told me, great woman.
Nasomea nini? Kisha lililonifurahisha zaidi, aliniambia peupe bila kuficha kuwa nitakuwa mwanamke bora.
So when he told me you're going to be a great woman, then now I became happy. Because I saw, and this is one person, you know, for me, I had decided.
Aliponiambia nitakuwa mwanamke bora kwa hali ya juu, nilifurahi sana.
I was just talking Yeah. And this is somebody who has seen going to the politics.
Wajua mimi nilikuwa najua tangu utotoni nikikomaa lazima niwe mwanamke bomba.
So what did he see? Then he said, so at least he has seen something that my father did. That he can Yeah.
Kisha huyu mwanamume alitambua hilo, nikaona ni kana kwamba ameliona lile ambalo babangu aliliona pia.
So started
Eti kuwa naweza nikawa mtu wa maana siku za usoni.
politics. The first children, the first children
Baadaye tukaoana, tunao watoto watano, tatu wa kike, wawili wa kiume. Wawili wa kwanza ni wa kike, kisha kuna kijana, alafu kitinda mimba ni mtoto wa kike. Wa kwanza ana umri wa miaka 33 na tena wa mwisho ana miaka 26.
So in the process, I was
Nilikuwa nafanya kazi na wakati huo huo natunza familia yangu na kusoma pia.
and at the same time, I take care of my family.
Baada ya kumaliza shahada yangu ya kwanza, nikamaliza kozi ya usahibu CPA, alafu nikafanya shahada ya pili MBA kutoka chuo kikuu cha USIU.
Because after my first degree, then
Shahada ya pili katika uongozi na sheria kutoka chuo kikuu cha Nairobi.
master's in USIU, and I did a second master's in strategic management. I did at Nairobi University of Nairobi.
Nikarudi chuo kikuu na USIU nikafanya taaluma ya uhasifa, msimamizi na ufanyikazi, human resource.
Still I use human resources. So I would easily say that I have 4 masters. But all those things to me, they don't even make, it's not a big deal. People look at the way you run your affairs, the way you run your family, you run your things, because you're also doing business. If I start a business, talk to you,
Nikaanza kukusimulia ninavyoendesha shughuli zangu, itachukua siku nyingine nzima.
but I will take you then because of that,
Kwa sababu ya majukumu yote haya, watu walinihimiza nijitose katika siasa ili nisaidie jamii.
it became as a public that now he should get into politics to help the community. Yeah, that is how him.
Who went in first? You or him? Him. Oh, okay.
Yeah, he went and he was an MP for Nyando.
Mume wangu aliingia katika siasa wa kwanza. Alikuwa mbunge wa Nyando. Alifanya kazi nyingi kweli na ameacha jina kubwa katika jamii. Jina lake linajulikana kila mahali. Alihudumia muhula moja tu, sababu zenyewe sijui, lakini kwa mtazamo wangu alifanya kazi nzuri kabisa. Hata baada ya katiba mpya, Kisumu ilihitaji gavana. Walimuomba awaiane kiti hicho lakini hakutaka. Watu wakamwambia, kama hutaki basi mtu wa familia hii familia atatusaidi.
Can help us now tuchukue mama.
Tuchukue mama.
He
Kawaambia mimi ndiye mtu wa mwisho kabisa kujitosa kwenye ulingo wa siasa, kwa sababu mimi napenda kuwasaidia watu kwa hiari yangu ila si kulazimishwa. Na hivyo ndivyo nilijipata kama mwakilishi wa wanawake. Safari yangu katika siasa ilianza mwaka wa 1992, wakati wa mfumo wa vyama vingi.
did a lot of support. We supported for
Tuliunga mkono chama cha Ford Kenya mwaka wa 2002, mume wangu alichaguliwa. Baadaye mwaka wa 2007 hakufaulu. Mwaka wa 2013 mimi nikaingia ofisini.
Ulianza kama mwakilishi wa wanawake. Safari hiyo ilikuwaje?
the women rep was good. I cannot complain. The only
Wadhifa wa mwakilishi wa wanawake ni mzuri na ni nafsi nzuri sana.
people think is delivering development.
Changamoto ni kuwa watu wanatarajia kuwa kazi ya mbunge ni kuleta maendeleo, kisha unapochaguliwa kama mbunge wa wanawake na hauna fedha ni changamoto si haba.
But if you are elected and you are not resourceful, so being a woman rep with no resources for 3 years, that was a That was a drawback because you know so much you want to do, but you cannot do it because the resources are not there.
Inakurudisha nyuma, maanake kuna mengi ya kufanywa lakini hela hakuna. Mwaka wa 2017 nikawania tena hiki kiti.
2017, I competed again because now I said now that resources are there and I know where I want to go.
Nikasema kwa vile kuna pesa, najua majukumu nitakayoyatimiza.
And the women are now set.
Wanawake watuo tayari.
So it is good to do another second term, to do a women rep, to make sure that all these activities find route.
Sasa tupambane na muhula wa pili na tuhakikishe kuwa miradi yote inatimizwa, lakini kwa bahati mbaya kiti hiki cha mwakilishi wa wanawake kiliniponyoka.
Then now you can leave it and let somebody else continue with it. But then I didn't make it the nomination. Yes.
Ulianza kama mwakilishi wa wanawake. Safari yako imekuwa vipi katika seneti? Una ushauri mwingi sana kwa mambo yanayogusia jinsia. Wewe pia ni mwanamke uliye kwenye kiti kilicho na uzito. Safari yako imekuwa vipi?
Senate has been good.
Unaweza ukatimiza malengo yako binafsi.
And it is a place where I can get to act myself as a during
Nina bahati sana kuketi katika jopo la spika.
Je, unaazamia kuwania kiti cha juu baadaye?
You know, I've been a very ambitious person, but quietly ambitious.
Mimi ni mtu mwenye maono, ila kimya kimya.
I'm ambitious, but quietly ambitious. I will not be all over I want to be governor, I want to be this.
Hutapata nikitangaza kuwa nataka kuwa gavana, mara nataka kuwa huyu, yule.
No, I will not do that.
Sitafanya hivyo, lakini mambo haya yote yanatokana kwa Mungu.
But my options are very open. And let me tell you, these things, they come from God.
Lolote laweza kutendeka. Naweza nikapanda juu zaidi au nikapata chochote kile.
But I know anything can happen. I can get higher, or I can get anything.
Mtazamo mzuri kweli kimaisha. Ningetaka kujua, umeishi na mtu anayetambulika vyema katika siasa kwenye familia yenu. Je, ilikuwaje? Wewe ni mpwa wake marehemu Daktari Ouko. Je, jina la mwenda zake Daktari Ouko linakupa umaarufu? Hawasemi yule ni niece wa Ouko? Hawasemi yule ni mpwa wa Ouko? Je, ulikuwa na uhusiano wa karibu naye?
Nafikiri kumekuwa na muda mrefu ambao umepita, kwa hivyo sio kila mtu anaweza kunitambua kupitia Dr. Ouko. Hivyo kutoka nyakati zake hadi wakati huu, muda mrefu sana umeyoyoma.
No, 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 no. They don't say.
Lala, hawanitambui kwa hapo.
In fact, it's more of
Kwa kweli nimejijenga sifa yangu mwenyewe.
It's more of my husband.
Sana sana jina la mume wangu kidogo linanipa jina pia jina la babangu kwa sababu alifahamika.
It's more of my husband. A bit of my dad, because he knew my dad So it was beautiful.
Je, ni kumbukumbu gani ulionayo kwake?
A lot, a lot, lot. He was like, we come from the same uncle village.
Ndiyo, sana tena sana. Ni mjomba wangu. Baba yangu alimsaidia sana katika safari yake ya kisiasa.
My father was the one in his political life.
Kama familia tulimfanyia kila kitu.
We, as a family, we did everything for him.
Babangu hakumruhusu kufanya kampeni katika kijiji chetu.
In fact, my father did not even allow him to campaign in the because he saw that he was a great member of the family.
Alisema ilikuwa jukumu lake. Kuwa mtu muhimu sana katika familia yetu.
His death was
Kifo chake kilikuwa ni mateso sana kwetu.
and even his wife's death
Hata kifo cha mkewe mwaka 2017 hakikuwa rahisi kwetu.
2017, we were great friends.
Tulikuwa marafiki wa dhati kijijini kwetu.
Yeah, but from my village, people just know leaders come from that village.
Ni wazi kuwa jamii yetu inatoa viongozi.
Yeah, that it is a known thing. Yeah, and I come from Nyar Kisumu, and Nyar Kisumu Korando, and that village is known for that.
Ehe, ni jambo la kuvutia kweli. Je, ni kumbukumbu gani ulionayo kwake?
Dr. Ouko, the way they used to dance during the campaigns. I remember I was in school 1979, there was a campaign. But let me tell you, I lost a
Vile alivyopenda densi akiwa kwenye kampeni. Nakumbuka nilikuwa shuleni mwaka wa 1979. Kulikuwa na kampeni. Wacha nikwambie, ndugu yangu aliaga dunia kwa sababu ya kifo chake. Mwaka wa 1988 nilikuwa na ndugu yangu aliyekuwa akiitwa George na alikuwa rafiki yake wa dhati. Wakati Dr. Ouko aliripotia kupotea, ndugu yangu alipatwa na kiharusi. Wakajaribu kumtibu lakini haikuwezekana. Afya yake ilizidi kuzorota na hatimaye akafariki. Hiyo siku ambayo ilitangazwa kuwa Dr. Ouko amepotea, nakumbuka ilikuwa Ijumaa jioni. Na saa 3 ilipofika, baba yangu alipatwa na mshtuko wa roho. Akakimbizwa hospitalini, kesho yake akafariki. Na kwa hivyo Daktari Ouko alikuwa rafiki wa karibu sana wa familia yetu.
My father had a heart attack. He had a heart attack. He was rushed to the hospital. The following morning he passed. So Robert Ouko was a close friend and a great member of the family.
Siku yako huanzia saa ngapi na inaisha kama saa ngapi hivi? Kwenye siku yako hivi, unajishughulisha na kazi kama zipi?
Siku inapoanza kama mbunge inakuwa nzito hususan katika masuala ya muda. Naamka asubuhi na mapema kuamka saa 10 asubuhi. Najiandaa kulingana na mkutano wangu wa kwanza, mikutano mengineo huanza saa 1. Mimi sichelewi mikutanoni, mimi hufika mapema.
7 That was, I would like it to be less than that. Yeah, I wake up very early. And I leave, depending on when the meeting starts. Some of them start very early as 7. So I'm not a late comer when it comes to late goer to meetings. I always want to keep time.
Kama siku yako inaanza mapema na wakati mwingine unachelewa sana kurudi nyumbani, unafanya nini kupunguza mafadhaiko? Maanake siku zingine ni nzuri, zingine ni mbaya zaidi.
Mimi hupenda muziki nyumbani.
I do a lot of music at home, a lot.
Nyumba yangu ni muziki kila mahali, kila chumba kina muziki. Nikiamka kuna muziki, lakini ni muziki wa nyimbo za Injili.
My house is full of music. Kabisa, you know, every room there must be some. I just want life in the house, even at home. When I wake up, I make sure there is music all over. All over. But of course, they are Christian music.
Mbali na mziki, nini kingine?
I'm a gym person and I swim, yes. If I got an opportunity, I will swim every day. But at least I try 2-3 times in a week. So in conclusion, what I can say is that in this world, I think that
Mimi napenda sana mambo ya mazoezi na kuogelea. Ningekuwa napata nafasi ningekuwa naogelea kila siku. Mimi huogelea mara 2 au 3 kwa wiki.
the sky is the limit.
Kwa kumalizia kwa ufupi tu naweza sema hii dunia mbingu tu ndio mwisho.
Anybody can achieve anything. And in politics, and mostly women, politics is there and is there for all of us.
Kila mtu anaweza kufanya chochote katika siasa, hasa wanawake.
But what is unfortunate is there are some people who think that they don't have, that they cannot get a space.
Siasa zipo na ni za kila mtu. Cha kushangaza ni kuwa wengine hudhania hawawezi kupata nafasi mahali fulani.
There is enough space for everybody in politics. It's just how you put that space to yourself.
Kuna nafasi ya kila mtu katika siasa. Cha mno ni vile unavyojiweka nafasi yako.
You can do your thing, I do my thing, somebody else. We will all do our thing.